Unatamani kuguswa na Mungu. Haleluya. Kuna wengine ni vipofu. Haleluya. Wanaonyeshwa mambo lakini waoni. Masikio yao yamezibwa. Yesu yuko mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Kusipua hiyo masikio, kufungua hiyo macho, kugusa maisha yako, kutembea katika roho. Haleluya. Ambia mwenzako leo mkono wa Mungu uko juu yako na roho wa Mungu ndani yako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba na and he caused me to pass by them around about, and behold, there were very many dry bones in the valley. Ni nini hicho unaona umekaukiwa? Biblia inaweza zungumzia mifupa mikavu, lakini kwa mawazo ya mwanadamu ukaona hiyo mifupa haiwezi ikaamuka tena, lakini Mungu anaona uhai ndani ya ile mifupa. Ndani ya hiyo hali yako unaona ya kwamba haiwezekani. Leo hii Mungu anakupa neema ya wewe kuifanya ikawe hai tena. Haleluya. Inaweza kuwa ni uzao wako, inaweza kuwa ni familia yenu, inakaa kana kwamba imekauka. Ninaweza waambia ushuhuda wangu mimi. Haleluya. Wakati mama yangu anasema ya kwamba alipokuwa msichana alimpenda Mungu sana. So kule kwao Uganda yeye akaenda kuwa sister. Na alipokaa katika hiyo usista miaka 15, yule mkubwa wa masista akaambia yeye ya kwamba Beatrice, hautaendelea kuwa sister tena. Mungu anasema tukurelease uende kwenu. Na mama yangu akafanyiwa sherehe akarudishwa kwao. Baada ya yeye kurudishwa kwao, akaja kushika mimba ya kwanza ikatoka, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ndio mimi nikazaliwa. Haleluya. Ilikuwa mama yangu ananiambia ya kwamba niliona tumbo langu kama ile mifupa, ya kwamba tumbo langu haliwezi kubeba watoto tena. Mama anasema alipotoka Uganda akaja akaolewa kwa Mlima Elgon. Nadhani kwa shughuli za shamba akilima, mtumishi wa Mungu akawa anapita akamwambia ya kwamba Beatrice, umejaliwa na Mungu na umebeba mimba, uko na miezi 3, na huyo mtu umebeba ni mtumishi wa Mungu. Mama akasema haiwezekani, maana yeye alikuwa anaona ukavu, alikuwa anaona kukaukiwa. Unawezekana uko mahali hapa umejaribu biashara imekauka, umejaribu huduma imekauka, umejaribu ndoa naye inakuwa kama mifupa. Niko mahali hapa asubuhi ya leo, Biblia inasema ya kwamba akamwambia, e mwanadamu, tabiri juu ya mifupa mikavu, ukaiambia mifupa ya kwamba unaweza ishi tena. Haleluya. Hali yako unaona imefika mwisho. Siku ya leo ninakwambia hivi ya kwamba inaweza ishi tena. Haleluya. Ni mifupa gani hiyo? Pengine ni mawazo yako unaona, si kusoma. Mimi ni